Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
Yaani hakuna kitu kinachoniumiza kama swala la kusema kwamba Wasafi kuna watu anawadhulumu. Sawa. Hivi kuna msanii gani ambaye aliwahi kuja kwenda kuomba awe muimbaji pale, awe msanii pale ndani ya Wasafi, awe ana msingi hata wa 100,000, awe na 200,000 au 300,000, awe na nguo hata za kuvaa basi, awe na pakulala? Hana pakulala, sawa, hana nguo ya kuvaa, hana mtaji, hana chochote. Diamond, sawa, Diamond mpaka sasa hivi, Diamond mpaka sasa hivi kazi anayoifanya ya mziki na ibada anazozifanya za kuswali, mimi naamini kwa uwezo wa Mungu, Mungu atampeleka peponi yule. Mungu atampa pepo kwa sababu amewasaidia watu wengi sana, wasanii kibao.
Hao ambao anawadidimiza.
Hakuna msanii anayemdidimiza pale.
Tulia hapa, tulia hapa.
Hayupo msanii anayemdidimiza hata mmoja. Sasa hivi nasemaje? Mimi naongea kwamba nasemaje?
Majani.
P-Funk sasa hivi anatakiwa awe kama H Baba. Aende pale Wasafi, sawa, Wasafi TV, getini pale, achuchumae, sawa, achuchumae, ainamishe kichwa, ainame, aombe radhi ili Wasafi wamsamehe.
Majani.
Majani. Vinginevyo watu wanafikiria sana kuhusu na mazungumzo aliyozungumza. Kazungumza mambo mengi sana.
Ongea ukweli.
Hawezi kuzungumza ukweli, hakuna ukweli. Haupo ukweli. Kuna msanii gani ambaye alikuja pale Wasafi akawa ana mtaji wa milioni 1? Wasanii wote waliokuja pale walikuwa hawana kitu, wamesaidiwa. Msanii anaondoka na gari ya kutembelea, anaondoka akiwa na milioni 50, milioni 100 au na zaidi. Sasa kuna nani ambaye alikuwa anaweza kukusaidia kitu kama hicho? Sasa P-Funk anazungumza habari kama hizo, yeye ni wa kwanza, sisi hatujazaliwa. P-Funk ana studio, sawa, ana wasanii kibao wanakuja pale. Msanii yupi alimwezesha? Akasimama vizuri akasema bwana, mimi msanii nilomwezesha kuna 1 2 3 4 5. Hakuna msanii ambaye yuko vizuri. Diamond ana roho nzuri, ana roho ya peke yake. Sio ni mtu wa kuzungumzia kwamba eti akawadhulumu, kamdhulumu huyu, kamdhulumu yule. Nani msanii kaondoka na njaa pale? Hakuna msanii aliondoka na njaa pale. Harmonize alikuwa na nini? Harmonize alikuwa anauza makorokoro hapo Kongo. Sasa alikuwa hapo Kariakoo, hapo Kongo hapa anauza mavitu ambayo hata 500,000 havifiki. Leo Harmonize anaondoka pale akiwa ni tajiri, ana uwezo kidogo, ana gari ya kutembelea mpaka leo bana nayo, na alikuwa anakaa nyumba ya bure. Anatoka mtu kama P-Funk anasema ati hayo Diamond amewadhulumu wasanii sijui na nini. Amemdhulumu msanii, msanii gani ambaye ameondoka na njaa?
Anawadidimiza, anawapa pesa ndogo wasanii wake. Asilimia 40.
Wao wanavyokuja wanakuja na mtaji. Yaani Harmonize alikuja labda na 200,000, 300,000. Alikuja hana hata 100. Hana hata 100, hana pa kulala, hana hata biskeli, hata baiskeli ya kuendesha hana, lakini alimpa gari ya kutembelea. Sawa. Sasa kuna mtu ambaye anaweza kusaidia kama hivi? Nani anaweza? Lakini leo hii Diamond akimchukua msanii wa aina yoyote, hana hata nguo ya kuvaa, anapewa pesa, nenda kanunue nguo. Hana pa kulala, nyumba hiyo hapo, nenda kalale. Udaiwi kodi. Sina usafiri, ana gari hiyo hapo, anapewa gari. Wewe unasema hakuna mtu ambaye amedhulumiwa pale Wasafi, hayupo. Diamond ataipata pepo ya Mwenyezi Mungu kulingana na matendo anayoyafanya. Anafanya matendo international, matendo ambayo mtu mwingine hawezi.
Naambia Majani kawasanua watu walikuwa hawajui.
Sasa Majani, kwani Majani si kwa sababu kapotea, hana Majani kwa sababu kapotea, hana kitu.
Kawasanua.
Kwa hiyo kakutana na waandishi wa habari na kuzungumza maneno mengi ya kusema Wasafi imewadhulumu wasanii sijui na nini. Sasa utafute msanii gani ambaye aliondoka Wasafi pale ambaye ana njaa?
Wewe Majani kaisha.
Yaani kaisha kabisa, hana kitu, na ndio maana mambo yote haya anazungumza. Anazungumza habari hizo kwa sababu hana kitu, hana mipango, hana chochote. Studio sijui kama bado studio anayo, hatujui kama studio bado anayo.
Mambo yako bwana.
Lakini ukweli ni uko hivyo yani. Haiwezekani. Yani haiwezekani Harmonize, Rayvanny waondoke pale wana njaa, hayupo. Kila mtu aliondoka pale aliondoka pale yuko vizuri. Wameondoka pale wana mitaji, wana magari ya kutembelea, hawana njaa.
Naona unamtetea Mondi.
Mimi simtetei Mondi, mimi nazungumzia kwa matendo anayotenda Diamond. Diamond ana roho nzuri, Diamond ni mtoaji, Diamond ni mfanya ibada. Hata kama anafanya mziki, anafanya mziki lakini huku anafanya ibada. Na huku sadaka za Mwenyezi Mungu anatoa, na huku anatoa sadaka kwa watu. Tena achana wale wasanii wake, wasanii wake wote hakuna msanii ambaye ana njaa. Hayupo ambaye ana njaa kusema kama mimi sina kitu. Huna kitu kwa Diamond, wewe unasema huna kitu. Hizo pesa unazopewa unapeleka wapi? Kwa sababu nilivyozungumza kwamba wewe kama unaweza ukaingiza milioni 100, katika 100 hiyo ukapewa milioni 30 kila mwezi, kila hatua unayofanya, yani kila mziki unaofanya, yani kila nyimbo unaotoa unaingiza milioni 100, alafu unapewa 30 milioni ambayo yeye hailipi hata 100. Ile 70 inakwenda kulipa wafanyakazi, inakwenda kulipa kodi za serikali, sijui na nini. Na maana kama ingekuwa halipi serikali, ile Wasafi isingekuwepo TV mpaka leo. Na iko vizuri na matangazo mengi, na hakuna mfanyakazi anayefanya kazi kwenye TV ya Wasafi ambaye analalamika njaa, hayupo. Anayelipa mshahara ni Diamond.
Wewe unadidimizwa kimya kimya.
Hakuna anayedidimizwa.
Wananyonywa kimya kimya.
Anayedidimizwa kimya kimya babu. Nani amdidimiza kimya kimya?
Mtu mzima adanganye.
Nasemaje? Sasa P-Funk ataacha kuongea uongo. Si uongo ule. Ndio maana nakwambia akapotea, ndio maana anaropoka ropoka vitu vingine ambavyo waandishi wa habari watakuwa wanamfuatafuata na nini kwa sababu tu kazungumza mambo mengine.
Baba Paula yule, Baba Paula.
Sasa Baba Paula sasa ndio hapo sasa Harmonize kaenda kuchukua demu wake, alikuwa demu wake au mkeo zamani. Sasa naona yani sijui yanamchanganya, mimi sijui. Naona kama yanamchanganya kwa sababu haiwezekani. Yule haiwezekani, yule mwanamke bado hajampa taraka yule. Sasa kama hajampa taraka alafu mwanzi mwingine anamchukua, anakaa naye, sasa maana yake nini? Si ndio maana nakwambia akachanganyikiwa, haelewi yani. Sasa kama haelewi, aiache Wasafi. Wasafi ni international, Wasafi iko vizuri, Wasafi nalipa mishahara mikubwa. Wasafi hakuna mtu ambaye anafanya kazi Wasafi pale analia njaa njaa, hayupo. Hayupo hata mmoja ambaye analia njaa, yeye hayupo. Sasa P-Funk inacho sasa kusema atoke aende pale Wasafi TV getini achuchumae kama alivyoomba radhi H Baba, na yeye inatakiwa aende akaombe radhi, P-Funk aombe radhi kama H Baba alivyoomba radhi. Anatakiwa aende pale Wasafi akaombe radhi kama H Baba alivyoenda kuomba radhi, kuomba msamaha, kuomba kwa yale aliyokuwa anatukana mengi mengi kwa Diamond. Hivi ninavyokuambia. Yaani hiyo ndo solution. Lakini vinginevyo sikwambii uongo, hakuna kitu ambacho alichokizungumza kwamba Wasafi hailipi mshahara, Wasafi sio haitoi nini.
Rayvanny akaamua kunyanyua miguu, mambo asiwe mengi.
Sasa Rayvanny alikuja pale na milioni 1. Alivyokuja pale alikuwa na milioni 1 au milioni 2.
Rayvanny amekimbia.
Rayvanny alivyokuja pale Wasafi alikuwa na 500,000 au 300,000, 200,000 alikuwa nayo.
Amekimbia kudidimizwa.
Alikuwa hana. Alivyokuja pale Wasafi alikuwa hana hata 100, hata hela za kununua nguo ya kuvaa alikuwa hana.
Huwezi kukaa sehemu ambayo inanyonya.
Sasa kaondoka na bei gani? Ana gari moja sijui mbili za kutembelea. Alikuja na gari pale. Alikuja Wasafi akiwa na gari ya kutembelea.
Nani chui?
Rayvanny. Rayvanny alivyokuja pale Wasafi alikuwa na hata gari, alikuwa na hata pikipiki tu au baiskeli ya kutembelea ya kwake yeye alikuwa nayo.
Rayvanny.
Hakuna, yeye alikuwa nayo.
Chui.
Alikuwa na kitu, amekuja pale njaa kali kweli kweli yani.
Rayvanny.
Nakwambia sasa alikuja na mtaji. Kuna mtu anayekwenda Wasafi pale anakwenda na pesa kama milioni 1, anakwenda 500,000 au milioni 2 au milioni 5 au milioni 6.
Hebu niambie kauli moja kati ya Diamond Platnumz pamoja na P-Funk Majani, ni nani mnyonyaji kwa wasanii?
P-Funk. P-Funk. P-Funk wao ndo wanyonyaji babu.
P-Funk.
Wao ndo wanyonyaji kwa wasanii.
Majani.
Mimi sinakwambia wao ndo wanyonyaji kwa wasanii kwa sababu wako miaka yote sasa tujazaliwa wako wana mastudio.
Majani. Majani.
Msanii gani kanyanyuka katoka toka hata ana pikipiki wasawa na baiskeli ya kutembelea Akiwa chini ya majani.
Akiwa chini ya majani.
Kwamba ndo studio ni ya kwake.
Bongo Records.
Oh, mimi nakwambia we acha bwana, acha kabisa. Hakuna watu ambao wamewafinya au wamefinya wasanii kama wao.
We.
Yaani kitendo hicho itakuwa asizungumze kabisa. Yaani ingekuwa kama mimi ananiambia mimi. Saa hizi tushagombana. Ugomvi mkubwa, hasira, mimi na hasira kweli kweli na kitendo alichokizungumza. Sio kabisa. Huyo mzee P-Funk Majani, sisi tunamwambia kabisa aende Clouds. Aende Wasafi TV pale getini akachuchumae, aombe samahani kwa Diamond, aombe samahani tena, asubirie Diamond akiwa yuko ofisini pale, yuko Wasafi pale ndani pale, akachuchumae kama alivyofanya H Baba, kama alivyofanya H Baba, akafanye vile vile.
Ili at least kidogo anaweza akatuvutia kidogo tukamuona kama ni mtu mwenye busara. Lakini kama anayozungumza maneno yale, anazungumza maneno yale na umri ule.
Kweli unauma eh?
Sio kweli unauma, hakuna Hakuna ukweli sasa.
Kweli unauma.
Sisi tunazungumza hakuna ukweli. Diamond hakuna mtu ambaye anaondoka pale na njaa.
Kiambiwa ukweli mnaumia au sio?
Yupi ambaye ameondoka na njaa pale? Na yupi ambaye alikuja na mtaji wake akasema bana, mimi nilikuja na msingi?
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV